Paredi ya kutangaza ubingwa, kwa sababu ubingwa msimu huu tutachukua yani mechi 10, tukishamaliza 15 tushajulikana nani bingwa, nani bingwa na nani sio bingwa. Kwa hizi barabara za mwendo kasi Mama Samia anazozijenga ajenge nyingi zaidi ili mradi
Mwalimu, Yanga mechi 10 nyingi sana, tano tu hapa.
Mimi nikwambia hivi, mechi 10 itajulikana. Sisi mechi moja tumepiga goli 5, kuna timu ambayo imefunga goli 5 katika nchi hii msimu huu toka uanze zaidi ya Yanga. Simba na ujanja wake amefunga magoli 6, amefungwa magoli haya. Ukichukua 6 tuambie maana yake ana goli ngapi? Sisi mechi moja goli tafsiri yake ni nini? Kwa maana yake kila mechi tuna wastani ya kufunga goli 5. Mechi ambayo anakuja kukutana na JKT tarehe 29 hapa. Tukimtia goli 5 kwa goli 10, kwa sita kwa tunaongoza ligi kwa mujibu wa sayansi ya nini ya mpira. Sasa ukiniambia sisi kwa mpira ambao tunacheza, hebu tuseme ukweli. Wewe nani David, umekuja afadhali. David, hebu tuseme ukweli. Kwa pira ile ambayo tunalipiga ile pale David, ni timu gani ambayo utalinganisha nayo? Tuseme ukweli. Yaani hapa zimeni hizo TV zenu, Mike. Tuseme ukweli. Pira ambayo amecheza Yanga na zile timu zingine zote zile, si ndio? Timu gani ambayo amecheza mpira mzuri? Tuseme ukweli.
Mwalimu, tukizima TV utaonekana vipi na watakusikiaje?
Yaani wewe wasikusikie. Yaani tuseme ukweli. Mpira ya Yanga aliyocheza na zile timu zingine zote, ni nani amecheza mpira mzuri? Tuseme ukweli.
Tujibie, tujibie tu mwalimu, tujibie.
Ndio maana nakwambia hivi, Yanga imeanza statement sio hapa. Yanga ilianza katika mechi ya Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs alimtia Simba goli 4. Lakini akuja pale kwa Yanga alipigwa pira akafungwa magoli, akafungwa na goli, si ndio? Tukatoka hapa tukaenda Tanga, ndugu zangu. Tanga katika ngao ya jamii. Sisi ndio timu ambayo tumemiliki mpira kuliko timu zozote. Tumekutana na Azam, Azam amepoteana, akapigwa mpira akafungwa na magoli. Tukakutana na Simba, Simba kuanzia sekundi ya kwanza mpaka dakika 90 amepoteana, kafungwa magoli, refari kaeka mfukoni. Ndio tofauti ya timu ya Simba na Azam. Yanga katika mashindano amefunga magoli mengi kuliko timu yoyote. Kafunga magoli 4, refa kaeka mawili. Yanga ndo amemiliki kila mechi. Kwa sisi kopo ni bora kuliko timu hiyo. Yaani statement ya leo hii tumeanza katika mechi ya Kaizer Chiefs. Yaani Kaizer, angalia Yanga Kaizer Chiefs, angalia mechi ya Yanga na Simba, angalia mechi ya Yanga na Azam, angalia mechi ya Yanga na Asas na hii. Yaani level ni ile ile, haijabadilika. Kwa timu ambayo ni bora kwa sasa, tunu ya taifa. Yaani ambaye kwa sasa ambaye anaaminika katika mashindano ambayo ataibeba ligi kuu Tanzania bara na mashindano ya kabingwa msimu huu. Ukimuuliza mtu yoyote Mtanzania yote atakwambia Yanga ina kila sababu msimu huu kucheza fainali ya klabu bingwa msimu huu kwa kikosi chake na uwezo ambao ameonyesha uwanjani. Yaani hapa tuzungumzie nadharia ambazo hazipo, tunazungumzia relevant ambao tumeziona kwa macho. Kwa Yanga ndio maana leo hapo watu wamepiga pira, kila mtu anashangilia, hadi mashabiki wa Simba amesema kwa Yanga hii msimu huu msipocheza fainali ya klabu bingwa msimu huu hamchezi tena. Yanga hii ni bora kuliko Yanga iliyopita. Yanga hii na Anabi, nikwambia hii Yanga hii yoyote anacheza. Kwa mfano leo mmeambiwa ni waandishi mtabiri kocha Yanga, wote mkakosa. Yeye leo mnaona Metacha, watu wanategemea ataanza Djigui Diarra, anaanza Metacha Mnata, si ndio? Watu wanaanza ataanza Lomalisa, anaanza Kibaba. Watu wakajua bwana huko kocha ateka double stack Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda. Kocha habari za akasema bwana hanza leo Kennedy Musonda, hanza hapa nani Ronaldinho Gaucho, Pacome, Zuzu. Umeona balaa lake ile alilofanya? Alafu akasema wewe na Aziki tunakufanya kama winga fulani hivi. Yaani winga fulani ya kuibia ndani. Yaani namba 10 sio namba 10, namba 11 sio namba 11, namba 11. Leo kuna mtu anategemea leo ataanza nani? Atakaa nje nani? Max Nzengeli Mbappe. Kuna mtu anategemea. Hiyo ndo quality ya Yanga na timu zingine. Kwa sisi msimu huu. Msimu huu kwa nataka nitoe wito msimu huu. Tunaenda kuweka statement barani Afrika. Timu maarufu barani Afrika ipo mashindano ya kabingwa. Timu tegemeo katika nchi ya CECAFA ambayo na uhakika wa finali, tuko katika mashindano makubwa. Tukutane Jumamosi. Wala sasa sisi Djibouti tumepiga goli 2. So wanakuja hapa uwanja Chamazi. Watakanyaga. Shukrani.